Hello, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Na siku ya leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza sabuni za kudekia choo, zile dawa za chooni, kudekia masinki, kudekia ndani. Vitu tunavyotakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na beseni kubwa kama hili, mwiko kwa ajili ya kukorogea, tunatakiwa kuwa na maji ndoo ya lita 20, tunatakiwa kuwa na formalini chupa ndogo kama hii hapo. Tunatakiwa kuwa na slesi kama hii hapa, hii kwenye chupa ya dasani. Vitu vingine tunavyotakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na rangi, ni rangi ya kijani na perfume kwenye hii chupa hii. Hii ndo perfume yetu, na hii ni rangi, kuna hii rangi na hii, lakini mimi nitatumia hii rangi leo, hii hapa. Kitu kingine tunachotakiwa, tunatakiwa kuwa na chumvi ya mawe kama hii. Hii ndo chumvi ambayo tutatumia siku ya leo. So tutaanza kuchanganya vitu vyetu kama ifuatavyo. Tunaanza na maji, tunamimina maji kwenye beseni letu kubwa. Maji yamekuwa na povu sababu nilikuwa formalini ilibaki wakati natengeneza sabuni nyingine, nikawa nimeitanguliza humo kwenye maji ya hayo niliyomimina. Unakoroga. Tutaanza kuweka formalini yetu kama hivi. Hiyo unavyoiona imeganda, ni ngumu, iko kama mafuta. Hii ndio itasaidia sabuni yako kupata povu jingi. Kwa mimi natumia chupa yote hiyo kwa lita 40, yani ndoo kubwa mbili za maji. Hii ndio inasaidia sabuni yako kupata povu. Baada ya kuwa umeweka hivyo yote, then tunaendelea kukoroga kwa kutumia mwiko wetu. Tunakoroga mpaka yote iyeyuke chini, yani isibaki hata kidogo. Unaweza ukaona povu letu limekuwa jingi, na unapokuwa unakoroga, kama unakoroga kwenda kulia ni kulia tu, usizungushe tena kurudi nyuma. Sasa tunaenda kuweka silesi. Tunaweka silesi yetu ile ambayo ipo kwenye chupa hiyo ya dasani ndogo.
Vijiko 16.
Tunaweka vijiko 16. 16. Hii ndio inasaidia kusafisha na kung'arisha ile sehemu unayosafisha. Baada ya hapo tunaendelea kukoroga. Tunaendelea kukoroga ili silesi yetu na yenyewe ichanganyikane vizuri na sabuni. Sasa tutaenda kuweka rangi kama hivyo. Rangi yetu ni ya kijani, sabuni yetu tunataka iwe na rangi ya kijani. Kwa hapo ndo tunaweka rangi, huku tunaendelea kukoroga. Nakoroga mpaka rangi ichanganyikane vizuri kabisa. Koroga. Imelainika, tunaenda kuweka chumvi. Chumvi tunaweka kilo 2 kwa lita 40, lakini kama ingekuwa ni lita 20 tungeweka kilo 1 ya chumvi. Hii ndio inasaidia sabuni yako kuwa nzito. Hiyo ni chumvi yetu kilo 2 tuliokuwa tumeandaa kwa ajili ya sabuni zetu lita 40. Tunaiweka yote. Tunaendelea kukoroga mpaka sabuni yote iyeyuke. Hakikisha hiyo chumvi imeyeyuka vizuri. Unakoroga mpaka upate povu zito kabisa. Unaweza ukaona saizi inanata kabisa. Unaweza ukaona yani ni nzito hata ukiiona hivi Ni ile sio maji tena, yani imekuwa nzito. Yaani unachotakiwa ni kuongeza chumvi mpaka upate uzito kama huu, na usizidishe chumvi sana. Unapozidisha chumvi sana inakata povu tena. Kwa hiyo unatakiwa utafute mpaka upate povu zito kama hili. Unaweza ukaona inalendemka vizuri kabisa kwa sasa. Yaani hii ndo nzito. Baada ya hapo sasa tunaenda kuweka perfume yetu.
Perfume inakuwa kama hivi.
Perfume yetu ndo hiyo, iko kwenye hicho kichupa. Kwa lita zetu hizi tutatumia vifuniko vitano.
5.
Kwa lita 40 vifuniko vitano. Kwa lita 20 natumia vifuniko viwili na nusu.
Kama kadri unavyoweka mpaka perfume itakapoeleweka.
Utaendelea kukoroga mpaka ukiona kama harufu imepungua, unaweza ukaongeza kiasi kifuniko kimoja mpaka harufu unayotaka iwe ukaipata. Na kwa sasa sabuni inanukia vizuri sana yani. Unaendelea kukoroga mpaka perfume ichanganyikane na sabuni vizuri kabisa.
Hapo ndio tutakuwa hitimisho letu.
Baada ya hapo sabuni yetu iko tayari, kilichobaki ni kuifunga tu, tayari kwa kwenda sokoni. Kwa video nyingine nzuri karibuni, lakini nitawaonesha jinsi sabuni zetu zitakavyokuwa zinaonekana. Hivi ndivyo jinsi sabuni zetu zinavyoonekana. Unaweza ukaona ni nzito nzuri. Kwa video nyingine nyingi usisahau kulike, kusubscribe. Nawapenda sana, nimewaletea mambo mazuri. Unaweza ukajifunza wewe mwenyewe nyumbani na ukauza ukapata hela. So urembo tu, urembo vile vile unahitaji gharama, ndio maana nimewaambia mjifunze na njia hii nzuri sana, itawasaidia kupata fedha ukiwa nyumbani. Mwanamke kujituma, mwanaume kujituma, mtu kutafuta pesa. Ni hayo tu, ninawatakia siku njema. Bye.